Karibu tena. Sherehe za mwaka huu za kuadhimisha siku ya walinzi wa misitu na maliasili zinafanyika katika kaunti ya Isiolo, ambapo sherehe hizo zimeandaliwa hususan kuwakumbuka walinzi waliopoteza maisha yao wakiwa kazini. Aidha, hafla hiyo inaangazia uhifadhi wa Maliasili na misitu. Kauli mbiu mwaka huu ni kuhakikisha asilimia 30 ya misitu duniani imelindwa ifikapo mwaka 2030. Gregory Muridhi anatuarifu mengi.
Naam, hii siku hii ya leo ikiwa ni siku ya kusherehekea wale maafisa ambao wanashiriki katika kulinda mali asili humu nchini ama wale wanaitwa Rangers, ambayo ni siku kuu ambayo imetengwa ulimwenguni kuweza kusherehekea wale maafisa ambao hufanya kazi ya ukakamavu kuhakikisha kwamba mali asili yanaweza kulindwa na kutunzwa na kuhifadhiwa kama inavyopaswa kuwa. Kama unavyoangalia hawa walio nyuma yangu, hawa ni wale wakakamavu ambao wanafanya hiyo kazi mzima ya kuhakikisha kwamba yale mali asili, misitu, wanyamapori na yale chemichemi za maji yote yanaweza kutunzwa kama ipasavyo. Na siku ya leo ni siku yao, tungeweza pia kutaka kusikia kwa wakubwa wao. Je, siku ya leo tunapoisherehekea Bwana Kaloki, sijui ni jambo lipi ambalo mnahisi kwamba inafaa kusherehekewa siku ya leo? Tuanze na jina.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Kitavi Kaloki. Mimi ni mkuu wa hifadhi ya wanyamapori ya Meru au Meru National Park, na niko na furaha kwa kuweza kujumuika hapa na wafanyikazi wenzangu ambao tunaita Rangers, ambao tumekuja kuwakumbuka kwa siku ya leo ambao inaitwa World Rangers Day. Hii siku inafanyika kila mwaka tarehe 31 mwezi wa Julai, ambayo ilianzishwa na International Ranger Federation, na Rangers Day ilianza rasmi mwaka wa 2007, ambapo International Rangers Federation wakiwa na Thin Green Foundation waliweza kutambua ile kazi ambao askari wa misitu, askari wa pori, askari wa mazingira wanafanya, na wakaona ni kazi ambao inahitaji kuwekwa uwazi na kukumbuka kwa askari, sababu hii kazi ukiangalia kwa saa hii tuko na askari kadiri ya 40,000 Afrika, na baadhi ya askari kwa ile kazi wanayotenda wameweza kuathirika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana hii siku ilitengwa rasmi ya kuweza kukumbuka wale askari ambao wamepata kuumizwa ama wakauliwa wakiwa maeneo yao ya kazi, na ni siku kwetu tunaichukulia kama siku maalum ya kuweza kuzingatia zile kazi wanafanya, kuweza zingatia zile changamoto wanapitia. Na hii kazi tumekuja kutambua kwamba haitafanyika bila resources ama bila zile vitu tunahitaji zote kuweza kujumuisha, kupatia ranger ile nafasi na kuweza kumpatia ile nguvu na uwezo wa kutenda ile kazi. Zile changamoto wanapitia ni mingi sana. Unapata askari wanauliwa na majangili wakati wanapolinda wanyama wa pori na pia misitu, wanaumia pia wakiwa pale, hata wanyama wenyewe wanaumiza kwa siku zingine. So hii siku imetengwa kuweza kuwakumbuka na kuwasherekea, kuwaona wao ni shupavu kwa ile kazi wanafanya. Ndio maana tumeipea umaalum.
Naam, shukran sana. Tuweze pia kusikia kwa mwenzako ambaye pia mnashirikiana nao. Kuna mashirika mengi sana tunapata kwamba yanaingilia haya mambo ya Rangers, na mojawapo ni Northern Rangers Trust. Sijui kazi yenu kuu ni gani kuhakikisha kwamba hawa wanafanya kazi yao ipasavyo? Tuanze na jina.
Majina kamili, jina langu ni Samuel Kimaroro, nafanya kazi kwa shirika lisilo la serikali la NRT. Utanisamee kidogo nitaongea kwa Kizungu. So NRT is a community membership organization covering 10 counties in the Republic. We have close to about 1,000 rangers operating in a very difficult environment. And so we work closely with KWS to ensure that our wildlife are safe. As you know, 60% of Kenyan wildlife is in community lands and stuff like that. So today we're here gathered to commemorate those who have been killed in the line of duty and also those who got injured. We celebrate them because of the work they're doing. They're doing a great work. Actually, what God created man to do is to go and take care of whatever is in the earth. So today it's a big day for us, for the rangers. We celebrate them and we say thank you for the good work they're doing.
Nimeona maudhui moja ambayo yamewekwa katika huu mwaka ni kwamba ni 30 at 30. Hiyo ni kuhakikisha kwamba asilimia 30 ya dunia kwamba inahakikisha kwamba imeweza kuhifadhiwa ipasavyo, ama ile maliasili, the natural resources for 30% of the world. Labda mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba hii inaweza kuafikiwa?
So of course there are so many challenges now in wildlife conservation because the land is shrinking, the people population across the world is increasing. So what we are doing is to Encourage communities to coexist with that wildlife. The numbers are increasing, poaching is going down, human wildlife conflict is a national issue now. So with KWS, we are trying to secure those corridors and those spaces to increase the dispersal and for the benefit of the people of Kenya. Yep.
Labda ujumbe wako siku hii ya leo kwa hawa wana Rangers ni gani kwa kifupi?
Kwa kifupi ni kwamba wafurahie ile kazi wanafanya. They should be proud of what they are doing. As a ranger myself, I'm very proud to have worked with KWS before coming to NRT, and I know what they faced through, but we say together we'll achieve more.
Naam, shukran sana.
Thank you.
Shukran sana. Shukran sana. Basi kama ulivyosikia, basi hao ni wale wasimamizi wa wale Rangers ama wale maafisa ambao wako na kazi kubwa sana ya kulinda mali asili humu nchini na katika dunia mzima, kusherehekea hii siku ya leo ambayo ni siku yao kuu ya kuweza kuangazia maswala masaibu na changamoto na pia ufanisi walioweza kuhakikisha wameweza kufanyisha katika kuhakikisha kwamba dunia inakuwa na mali asili ambayo yamelindwa na mali asili ambayo yanakuwa ni ya manufaa kwa ulimwengu mzima. Basi kutoka hapa kaunti ya Isiolo, jina langu ni Gregory Muriithi, niweze kurejesha kwako studio.